Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Ndugu mwenyekiti wa JMAT Tanzania, ambaye pia ni balozi wa amani duniani kwa tiketi ya UPF, ambaye pia ni balozi wa mazingira nchini Tanzania, Mheshimiwa sana Sheikh Daktari Alhad Musa Salum, ndugu Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Elias Silayo, ndugu Katibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Mheshimiwa Askofu Daktari Israel Ole Gabriel Mayasa, ndugu Mratibu wa JMAT Taifa Mheshimiwa Daktari Festo Tumbotele Kilawe, ndugu Mkurugenzi wa Idara ya Mipango, Fedha, Uchumi na Utekelezaji JMAT Mheshimiwa Ayubu Joseph Sanga, ndugu manaibu wakurugenzi wa Idara ya Ulinzi na Usalama na Uwajibikaji wa Itifaki IUI ya JMAT, ndugu mkurugenzi wa Idara ya Dini Mheshimiwa George Fupe, ndugu kaimu katibu JMAT mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Mchungaji Canon Legnard Anon Mdungi, ndugu mweka hazina wa mkoa wa Morogoro, ndugu mkuu wa kituo wa Morogoro Mheshimiwa Janet Nganda, ndugu wajumbe wa kamati ya utendaji ya JMAT mkoa wa Morogoro, ndugu viongozi secretariat na wajumbe wa kamati ya utendaji JMAT wilaya zote za Morogoro, ndugu viongozi wa secretariat na wajumbe wa kamati za utendaji JMAT kata zote za Morogoro mjini, ndugu wana JMAT wote na wa mkoa wa Morogoro, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Tanzania yetu, Amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania yetu.
Nianze kwa kujitambulisha mimi mwenyewe. Naitwa Fatuma Frederick Kikidis, mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na balozi wa amani duniani kwa tiketi ya Taasisi ya Amani ya Wanawake IWPG ya nchini Korea Kusini. Naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia zawadi kubwa maishani. Pili, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali na uongozi mkubwa wa jamii katika taasisi hii kubwa za amani, yaani JMAT na IWPG. Katika JMAT nimebahatika kuaminika kuwa mratibu JMAT Taifa na mjumbe wa kamati kuu, mweka hazina wa JMAT Taifa, mjumbe wa idara ya mipango, fedha, uchumi na utekelezaji, na mjumbe wa idara ya usimamizi wa michezo na mjumbe wa tume ya mipango ya JMAT. Katika nafasi hizo nimejitolea muda wangu wote kuona natoa mchango mkubwa katika kuhakikisha JMAT inastawi na kuwa taasisi kubwa yenye nguvu na inayogusa maisha ya watu wengi zaidi. Katika majukumu yangu nimetambua tunatakiwa kila wakati kuendelea kujitoa kupata mafunzo hasa ya uongozi na itifaki za kiuongozi ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri kwa upendo, umoja na kwa kuheshimiana. Hapa narejea kanuni chache muhimu za usimamizi wa uongozi bora za wanazuoni nguli Henri Fayol na Frederick Taylor katika ufanisi wa kazi zetu za JMAT. Namba 1, mgawanyiko wa kazi. Ukiwa kiongozi, shirikisha viongozi walio chini yako. Wagaie majukumu na wajibu na kutekeleza. Fanya ufuatiliaji wa karibu kwa upendo, kujua wamefikia wapi, wanakwama wapi, Waongoze kwa upendo kutimiza na kukamilisha kazi. Onyesha kuwajali na kuwaheshimu. Waamini na watakupa matokeo mazuri. Nadhani hapo inajieleza yenyewe, sina haja ya kueleza au niwatafsirie. Naona inajieleza eh? Pili, mamlaka. Onyesha mamlaka, weka mipaka, tia mamlaka na heshima, na heshimu mamlaka. Mamlaka yatoke juu na kushuka kwa usawa bila kuruka hatua kwenye ngazi za chini za uongozi. Kadhalika kuwa na heshima na kutoruka ngazi katika kuomba ruksa au kushirikisha kufanya maamuzi. Namba 3, utii, unyenyekevu, hekima, maadili na busara iwe ni dira ya mafanikio katika uongozi wako. Nidhamu mojawapo kuu ni msingi ni kwenda na muda na kukamilisha kazi ndani ya muda. Mojawapo ni nidhamu kubwa ambayo pia tunahitaji JMAT. Nidhamu ya fedha. Kuwa muwazi katika fedha. Mapato, matumizi yawekwe wazi ili kujenga kuaminiana na morali ya kazi. Namba 4, kutanguliza maslahi ya pamoja dhidi ya maslahi ya mtu binafsi. Kila mmoja ana ndoto na malengo yake katika maisha. Hata hivyo, ukiwa JMAT, fanya unavyopaswa kufanya kwa maslahi ya JMAT na idara ngazi yako. Mafanikio ndani ya JMAT yanakufanya uonekane ili utimize malengo yako binafsi. Usiwe mbinafsi kwa kujali malengo yako pekee, hata kama yanadumisha malengo mapana ya JMAT na idara yako ngazi husika. Naomba hapa nitoe kidogo ufafanuzi. Kila mtu kama nilivyosema, unakuwa una malengo yako. Hamna mtu ana ndoto yake ya maisha. Hata anapoingia JMAT anahisi kabisa hapa JMAT itanipeleka kutoka hatua fulani mpaka hapa. Hasa mtu mwingine anakuwa anajitoa ile mara ya kwanza, akiona mbona sionekani ama sipati mafanikio, anarudi nyuma. Usikate tamaa kama uonekani. Nawaambia kitu kimoja tu, unaonekana hata kama wale wa pale ndani hawatakuonyesha kuwa wamekuona, lakini nchi na nchi zingine zinakuona. Nasema hivyo kwa sababu natoa mfano ulio halisi kwangu mwenyewe. Mimi niliingia JMAT, nilikuwa najitolea, nafanya, sijui kama watu wananiona. Huwezi amini, hii kibali nilichopewa sikupewa Tanzania, nimeenda kupewa nchini Korea. Nimekuta jina langu kule, sijapigiwa kura wala sijafanya chochote wala simjui mtu. Nimekaa kwenye mkutano wa wanawake, naona jina langu linapitishwa kwenye skrini na napewa hiyo tuzo. Sikujua wala jina nani kalipeleka, sijui. Nilikuwa si confirm na mtu yoyote wala simjui mtu yoyote. Nashangaa nilishikwa na butwaa, nikasema asante Mungu. Nilivyorudi Tanzania kupeleleza, nikaambiwa kumbe wanakuchunguza watu ambao hata walikuwa sio JMAT, wanakuona. Ndio waliopeleka jina na wakaniona ninafaa. Kwa hiyo mtu usione kuwa sionekani mimi JMAT. Nasaidia JMAT tu, kwani nini? Lakini huwezi jua kumbe JMAT ni daraja la kwenda kitu kingine. Unaweza usionekane JMAT lakini ukaonekana kwingine. Kwa hiyo mimi najivunia, na ndo maana huwa sianzi kuwa mimi ni balozi, naanza mimi ni mratibu JMAT. Ingalau mratibu na ubalozi wa dunia, ubalozi wa dunia ni mkubwa, lakini nauweka namba 2. Mimi nilipitia JMAT, daraja langu lilikuwa JMAT, ndio nimepata ubalozi. Kwa hiyo nawapa moyo, jitoeni Kwa njia yoyote. Huwezi jua Mungu kakuwekea wapi. Usiseme najitolea sana, nafanya sana kazi za JMAT lakini sina chochote wala nini. Kumbe Mungu kakuwekea, ndio unajenga mawe yako ya daraja lako kupita kwenda kwingine. Kanuni ya 5. Mawazo ni mazuri hasa ukifanyia kazi na kutekeleza ili yalete tija. Msisitizo mkubwa kuwe na ubunifu na utendaji. Mfano, tujiulize, tangu tumechaguliwa kuwa viongozi, ni jambo gani, shughuli gani na ubunifu gani tumetekeleza kwa ufanisi kwa kiasi gani? Hilo pia naomba nitoe ufafanuzi. Kwa mfano, unapewa uongozi na JMAT au umepewa ujumbe na JMAT. Jiangalie, umepewa, umeingia lini? Je, mpaka sasa hivi una muda gani? Umelifanyia nini JMAT? Umefanya nini katika uongozi wako? Hilo ukishalipata basi Mungu anakufungulia kwingine. Ndio pale pale tunarudi kuwa usione kuwa tusiwe na ubinafsi. Mwenye mawazo atoe, mwenye jambo alifanye. Huwezi jua hilo unalolificha ndani au uwezo wako unaufungia ndio huo huo ambao wewe mwenyewe unajifungia. Unapojifungia vitu vyako basi wewe unaona nitaifaidisha JMAT. Lakini kumbe huifaidishi JMAT. Unajifaidisha mwenyewe kwa kujenga maisha yako mwenyewe, na ndoto zako zinaweza kuwa ndo hapo zinapopitia. Kwa hiyo jitahidini, mwenye wazo, mwenye nguvu, mwenye chochote ajitolee kwa upendo. Namba 6, ukiwepo na amani na maelewano katika idara. Idara au ngazi ikiwa na amani na maelewano baina ya viongozi na wajumbe, wajumbe kwa wajumbe na viongozi kwa viongozi, inaleta kuheshimiana, upendo, furaha na tija katika idara au ngazi, kwa kupenda kuwa pamoja na kufanya kazi pamoja kwa ufanisi. Kila kiongozi atumie mbinu ya kumfahamu uwezo wa kila mjumbe katika idara, kufikia namna ya kumtumia na kukuza zaidi kwa mafanikio ya idara ya ngazi, jumuiya na taifa kwa ujumla. Kama kiongozi umepewa kiongozi, basi usiseme kuwa wewe umepewa kiongozi kuwa unajua kila kitu. Unatakiwa kiongozi, ndio hiyo nimesema ya kwanza, kuwa uwafahamu wale chini yako wanajua nini, wanaelewa nini, wanafanya nini, ili watumie. Na ukiwatumia vizuri kwa upendo na kuwaamini, inamaanisha utaweza kufanya kitu kwa pamoja. Kuwa kiongozi sio kama wewe ndio umesoma sana ama unaelewa sana ama unajua kila kitu. Lazima sio vyote utakavyokuwa. Ndio maana wanakuambia tunategemeana. Unaweza kukuta wewe ilikuwa Mungu kakubariki kuwa kiongozi, lakini wale wa chini yako wanajua zaidi ya wewe kuwa kiongozi. Kwa hiyo ukiwatumia unaleta mambo ambayo yatajenga JMAT kwa pamoja. Kwa kuhitimisha, nihitimishe kwa kufanya kazi ya ubalozi wa amani kidogo. Niwaombe sana jamii, wana JMAT mkoa wa Morogoro na Tanzania kwa jumla, kwamba mwaka huu tutafanya uchaguzi mkuu katika nchi yetu. Hivyo nikiwa ni balozi wa amani ya wanawake duniani IWPG, nawaomba mambo mawili tu. La kwanza, tushirikiane vizuri shughuli zote za kisiasa katika zoezi hili kwa kuboresha taarifa zetu katika daftari la kudumu la mpiga kura BVR, kushiriki kampeni na kuchagua viongozi ambao tumewaamini kwa dhati kwamba watatuletea maendeleo, na kuhakikisha kwamba zoezi la uchaguzi mkuu linafanyika kwa amani, haki na utulivu. Pili, tuimarishe mtazamo dhidi ya wanawake.
Naombeni sana tumwamini na tuwape fursa ya kutuongoza kwa kuzingatia uwezo na weledi walionao. Isiwe kuwa mwanamke tu basi ni kikwazo katika kuaminika, hapana, bali tuone inawezekana kuwa na viongozi wazuri wanawake. Na katika hili kiongozi wetu katika nchi Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amethibitisha hilo kwa uongozi wake bora. Kazi zake nyingi nzuri alizozifanya zimefungua milango kwa wanawake wengi. Hivyo nawaombeni sana wanawake kwa wanaume, sote kwa pamoja tumwamini mwanamke katika uongozi, tumpe fursa ya kutuongoza. Tanzania yetu, amani kwanza. Baada ya salamu hizo, niombe sana kutoa matangazo muhimu kama ifuatavyo. Namba 1, nawaombeni sana wana JMAT wote kujaza fomu na kujiunga na JMAT. Fomu hizo ni shilingi 1000 tu. Kisha utapatiwa namba ya wanajumuiya na kufanya kuwa mwanajumuiya hai. Baada ya kujaza fomu utalipa shilingi 10,000 tu ili kupatiwa kitambulisho chako cha JMAT. Hii ni hatua ya kwanza na muhimu sana. Na waombeni viongozi, sisitizeni na kuimarisha hili. Nasi wana JMAT Morogoro na waomba tutoe ushirikiano kwa kuwa wana JMAT hai kwa vitendo. Malipo yote yatumwe kwa namba ya lipa namba ya taasisi, yaani lipa kwa simu. Tigo Pesa, sijui mtaandika ama mtakumbuka. Tigo Pesa kwa namba 1 777 67 94 9. Jina JMAT Info. Ukishalipa tunza risiti kisha uitume kwa message kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Naomba niwape namba ambayo mkituma tu naomba mnitumie ili nihifadhi kumbukumbu. Namba ya simu ni 0689 3 666 66, na utaniandikia ni nani na umeshalipa na jina lako linatoka nani. Unanitumia hiyo risiti ili kuhifadhi kumbukumbu. Pia naomba niwajulishe kwa nguvu ya taasisi yoyote ile ya watu. Hivyo tuwahamasishe watu wengi zaidi kuingia na kujiunga JMAT kuanzia ngazi ya kata, wilaya na mkoa. Pia nashauri muwape nafasi ya uongozi wale wenye sifa na uwezo wa kufanya kazi, kujitoa na kujituma kwa ajili ya kuimarisha JMAT ili hatimaye JMAT ituimarishie maisha yetu. Niombe pia mfuate muundo ulioelezea atawaelezea, manake nimeingia nafasi yake. Muundo ambao atawaelezea mkurugenzi wa idara kuu Info ili kuimarisha JMAT katika kila ngazi, idara na vitengo. Mwisho niwaombe viongozi tupange na kuratibu mafunzo ya kujengeana uwezo wa kazi na hivyo kuongeza ufanisi, kujua JMAT vizuri ndipo tutaweza kuitumikia na kuitumia vizuri. Viongozi wa JMAT Taifa daima tupo tayari na tuna timu imara wakati wowote tunapohitajika mafunzo, warsha au semina, tupo tayari kujitoa katika kutoa mafunzo hayo. Mwisho niwaombe wana JMAT na viongozi wote tufuate katiba, kanuni, miongozo ya taasisi ili kuepuka kufanya makosa kwa kujua au kutokujua. Mfano, kulipa ada ya wanachama ni lazima na muhimu kwa mujibu wa katiba. Tujiulize hapa ni wangapi tuliolipa ada ya wanachama 2024? Sawa, tunajifunza.
Basi tubadilike, tulipe ada ya shilingi 50,000 kwa mwaka kwa viongozi na shilingi 30,000 kwa mwaka kwa mwanachama wa kawaida. Asanteni sana Tanzania yetu.
Amani kwanza.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.